Sote twaungane kwa upendo, tujenge nyumba ya ibada iwe wazi kwa wote. Kuwajali wahitaji ndiyo dini iliyo safi. Njia za wokovu zifike kwa kila mmoja.
Beti ya Weto lina watu wote wanaotembea na wanaotumia magongo,
wenye viti mwendo
na wanaotambaa chini, nao ni watoto wa Mungu wa thamani.
Tusijenge kuta za kuwazuia kuingia, ngazi pekee zisizime tumaini lao. Tuweke njia rafiki za kupandia salama, ili kwa furaha waingie kumwabudu Yesu.
Beti ya Bwana ni la watu wote wanaotembea na wanaotumia magongo,
wenye viti mwendo
na wanaotambaa chini, nao ni watoto wa Mungu wa thamani.
Mimbari ya kuhubiri iwe wazi kwa wote, asitengwe mtumishi kwa sababu ya ulemavu. Wanaotumia viti mwendo wapate kupita, na vipawa vyao vimtukuze Mungu mbinguni.
Tuwape nafasi ya kuhudumu kanisani, tuwape uongozi kama wengine wote,
maana Mungu
haangalii hali ya mwili, huangalia moyo ulio tayari kumtumikia. Beti ya Wana ni la watu wote wanaotembea na wanaotumia magongo,
wenye viti mwendo
na wanaotambaa chini, nao ni watoto wa Mungu wa thamani.
Tujenge vyoo vinavyofaa matumizi yao, vyoo vya kukaa viwepo kwa heshima, vyuma vya kushikia viwekwe pembeni, ili wapate huduma kwa usalama zaidi.
Wanaotambaa kwa mikono yao duniani, tusiwaache katika hali ya maumivu.
Tushirikiane
kuwapatia viti mwendo, ili waishi kwa utu na matumaini mapya. Beti ya Wana ni la watu wote wanaotembea na wanaotumia magongo,
wenye viti mwendo
na wanaotambaa chini, nao ni watoto wa Mungu wa thamani.
Ofisi za wachungaji ziwafikike kirahisi, huduma zote ziwe rafiki kwa walemavu, njia maalum zijengwe badala ya vizuizi, ili nao wapate huduma kama wengine.
Tusipoona walemavu ndani ya makanisa,
tujitafakari, kazi bado haijakamilika. Injili ni zaidi ya maneno tunayohubiri, ni kuwafikia wote kwa matendo ya upendo.
Beti ya Wana
Viti mwendo na wanaotambaa chini, nao ni watoto wa Mungu wa thamani. Daraja wahitaji ndiyo njia ya Kristo, kuwainua waliodhoofika ndiyo huduma ya kweli. Mkono wa huruma ufike kila mahali, kwa sababu Mungu ni wetu sote. Mwisho,
Njoo kanisa la Mungu, fungua milango yote, ondoa vizuizi vinavyowazuia ndugu zetu.
Tupende kwa matendo, si kwa maneno tu.
Kuwajali wahitaji ndiyo dini iliyo safi,
ndiyo dini iliyo safi. Mungu ni wetu sote.